Wakazi wa Kirinyaga wamesema sasa ni mhula wa kazi, sio mhula wa siasa, na kila mtu ambaye alichaguliwa tunataka aangalie kazi yake, kwa sababu ukikuja tena uchaguzi wa miaka 2 ambayo zinakuja 2027, utakuwa unaulizwa ni kazi gani ulifanyia wananchi wako. Na Kenya nimewaambia imebadilika. Sasa watu wanauliza ni kazi gani mtu amefanya. Ukiahidi soko, ujenge soko, lazima ujenge soko mahali ulisema utajenga. Ukiahidi hospitali, lazima ujenge hospitali mahali uliagiza. Na usipofanya hivyo, wananchi wenyewe kwa sababu wamechangamka sana, wanakuwa ndio wanauliza uliagiza na hukufanya. Ndio kwa sababu kila mahali nikienda, sisi tunasema kazi iongee, na tunauliza wananchi kama kazi inaongea. Soko zetu sasa zimefika 18 zile tumejenga na pesa zote za kaunti, na tumeongezea zingine 7 ambazo sisi tunatoa shamba na serikali kuu inatusaidia na kujenga. Na hizo pia ni kuenda kutafuta, na zinajengwa maeneo tofauti za Kirinyaga.